Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni session ambayo natamani nikusaidie vitu katika sessions au mazungumzo mbalimbali ambayo nimefanya hapa katika YouTube channel hii ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Mungu amenipa neema ya kujaribu kusaidia watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili kama mimi katika mabara tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti katika ulimwengu huu, kuwasaidia kuboresha baadhi ya vitu katika maisha yako. Najua vitu tunavyozungumza unaweza kuvipata kwenye vitabu mbalimbali, kwenye ma YouTube mbalimbali, kwenye watu mbalimbali, lakini nimejaribu kuverify kwa sababu ninatafuta na nasoma vitu vingi niweze kukupa vitu hivi katika lugha rahisi sana, katika kuweza kubadilisha maisha yako. Na vitu hivi vimegawanyika katika maeneo matano muhimu: familia, ndoa, mahusiano, mapenzi pamoja na maendeleo binafsi, bila kusahau malezi katika maisha yako. Naomba leo nizungumze na wanaume. Unaweza ukaangalia topic hii, wewe ni mwanamke, itakusaidia kumsaidia mtoto wako wa kiume, itakusaidia kumsaidia mume wako au mpenzi wako wa kiume. Wanaume wengi duniani huuawa na vitu hivi vitatu, au kwa jina lingine, vitu vitatu vinavyoua maisha ya wanaume wengi duniani. Vitu vitatu vinavyoua maisha ya wanaume wengi duniani. Nafahamu viko vingi na wewe unaweza ukaviongezea vingine vingi, lakini nimeangalia vitatu ambavyo nimekutana navyo ana kwa ana katika wanaume wengi ninaoongea nao mimi mwenyewe, wanaponihadithia kuhusu walivyoshindwa kwenye maisha, wanaponihadithia kuhusu walivyopata hasara kwenye maisha, wanaponihadithia kuhusu vitu vilivyosababisha magonjwa yao makubwa yanayowatesa, wanaponihadithia kuhusu vitu vilivyowafanya wakakata tamaa hata ya kuishi, na vingine ndugu wamenihadithia vilivyopoteza maisha ya ndugu zao wa kiume. Jambo la kwanza, pombe, ulevi. Bahati mbaya sana, wanaume wengi kwa sababu ya stress na kwa sababu ya changamoto za afya ya akili wamefikiri na kujiamini na kujiaminisha na kuaminishwa na watu wengine kwamba pombe inaweza ikawa ni kitu cha kufanya huyu mtu apoteze mawazo. Pombe ni kitu cha kumfanya huyu mtu aweze kusahau shida zake. Nafahamu wengi tunajifariji hivyo, lakini bahati mbaya bila kujua kwamba pombe inaweza ikafungua ukurasa mwingine wa maumivu makubwa, wa madeni, wa fujo, wa changamoto za mahusiano, kwa sababu pombe sio kitu kinachojenga zaidi, pombe ni kitu kinachobomoa. Kwa hiyo wako wanaume wengi wamepoteza maisha yao, wako wanaume wengi wameua biashara zao, wako wanaume wengi wameua kazi zao, wako wanaume wengi wameua mahusiano yao kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo kama unanisikiliza na una athari katika eneo hili, fahamu sio kwamba tu unaweza ukaua uhai wako, lakini unaweza ukaua mahusiano yako, unaweza kuua ajira yako, unaweza kuua ujasiriamali wako, unaweza kuua biashara yako, unaweza kuua kuaminika kwako kazini kwa sababu ya pombe. Wanaume wengi wamegharimishwa, imewacost kwa sababu ya ulevi. Jambo la pili ambalo limeua maisha ya wanaume wengi duniani ni wanawake. Adultery, uzinzi na uasherati, kupenda ngono, kuendekeza ngono. Usione mwanamke, usione wanawake wote unafikiri wameumbwa kwa ajili ya uume wako wewe mwenyewe. Umeme wako umekuwa kama testa ile ya umeme, kwamba ina testi kila socket kuona kwamba kuna umeme au hakuna umeme. Maisha yako yako kwenye athari kubwa sana. Uhai wako unahatarishwa. Nimeona watu waliopigwa risasi kwa sababu ya kusemekana wanatembea na watu fulani. Nimeona watu waliotengenezewa ajali na kufariki hapa hapa Tanzania kwa sababu ya kusemekana wanatembea na watu fulani. Nimeona watu waliomwagiwa tindikali kwa sababu ya kusemekana wanatembea na watu fulani. Nimeona watu waliofukuzishwa kazi kwa sababu wanasemekana wanatembea na watu fulani. Nimeona watu ambao wamesakiziwa au kuumbiwa au kuundiwa kesi hujuma fulani kwa sababu source walikuwa wanatembea na watu fulani. Naomba nikwambie, Hakuna sehemu ambako womanization iliwaacha watu salama au ilimwacha mtu salama. Ni vizuri uhakikishe unatengeneza maisha ya purity, maisha ya kujiamini na maisha ya uaminifu, kwa sababu wengi imewakosti na wanaume wengi wamepoteza nyadhifa zao, kuaminika kwao, uaminifu wao, ujasiri wao kwa sababu ya suala zima la wanawake. Na jambo la tatu na la mwisho, tamaa ya pesa. Pesa ni nzuri. Pesa tunaitaka, tunaitamani kwa sababu inabadilisha maisha yetu, inatusaidia sana kwenye kufanya mambo, inatusaidia sana kwenye kuboresha familia zetu, kwenye kujenga falme zetu, lakini pia kwenye kujenga ufalme wa Mungu. We need money. Lakini naomba nikwambie, maandiko yanasema katika kuipenda pesa, kumpenda Baba hakumo ndani ya huyo mtu. Ni vizuri uweze kuitumia pesa kwa sababu unaihitaji, lakini acha tamaa ya pesa. Nimeona wanaume wengi sana waliokatishwa maisha yao kwa sababu ya tamaa ya pesa. Nimeona wanaume wengi sana waliopoteza nafasi zao katika jamii kwa sababu ya tamaa ya pesa. Nimeona wanaume wengi sana waliopoteza ujasiri katika watu wanaowazunguka kwa sababu ya tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa iliwapeleka katika madeni, tamaa ya pesa iliwapeleka katika ukopaji walioshindwa kulipa, tamaa ya pesa iliwapeleka katika kununua vitu wasivyoweza kuvimudu, tamaa ya pesa iliwapeleka kutafuta kuwa machawa na kutafuta umaarufu kwa sababu wana tamaa ya pesa, na mwisho wa siku wakaanguka chini kutoka mbali walipokuwa. Tamaa ya pesa imeua uhai wa wanaume wengi, imeua uelewa wa wanaume wengi, imeua kuaminika kwa wanaume wengi, imeua ujasiri wa wanaume wengi. Epuka tamaa ya pesa. Nimekupa vitu vitatu: pombe, wanawake, tamaa ya pesa. Imesumbua maisha ya wanaume wengi. Kama wewe ni mwanaume unanisikiliza, yako mambo mengi unaweza ukaepuka na ukapona maishani, lakini haya matatu yatakusaidia kwa kiasi kikubwa sana na yatakusaidia pia kwenye kuishi muda mrefu. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.